Na utupaji taka za plastiki na nepi umechangia pakubwa uchafuzi wa bahari ambao umepelekea kudorora kwa uvuvi kaunti ya Lamu. Kulingana na wakazi wa kisiwa cha Faza, jamii ya visiwa vya Lamu inapitia wakati mgumu kimapato kutokana na kupungua kwa samaki. Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa wananchi na hasa wanaozuru fuo za bahari kukoma kutupa takataka hizo baharini au karibu na bahari. Afisa wa halmashauri ya NEMA kaunti ya Lamu, Kahindi Yeri, ameahidi kwamba halmashauri hiyo itahakikisha mazingira ya bahari yanaimarishwa.
Tunafanya ili kulinda hii mikoko na tunafanya tu si ile tu kulinda kwa ajili ya mazingira, but kwa sababu pia ya community. Community wanaitegemea. So tunawafunza jinsi ya kupata mapato endelevu kutumia hii rasilimali.
Uchafu ukiwa katika mikoko inasababisha ile mikoko kusuffocate na kufa. Then isitoshe pia kuna samaki ambao wanakula zile vitu vidogo vidogo vya plastic, zile plastic, like small particles. Hizi small particles pia zinaingia kwa digestion yao na pia huenda ikamdhuru yule mwanajamii ama yule mvuvi ambaye anategemea hizi rasilimali.
Sasa hivi ukija kuangalia kwamba samaki wanaoshikwa ni samaki wadogo sana. Kwa sababu gani? Ile hakuna muda ya kuacha wakue.
Hii ndio hatua ambayo tunachukua sisi kama NEMA kuhakikisha kwamba sehemu hizi hazichafuliwi, zinakuwa zinahifadhiwa kisawasawa.
Kitega uchumi cha Lamu County ni bahari. Kwa hiyo sisi kama jamii tuna haja ya kuwajibika ili tuhakikishe kwamba fukwe zetu ziko sawa, ni safi na zinaingiza pesa ama zinaleta mali tofauti tofauti.
Tunahusia watu kwamba serikali ya kaunti inawekeza kwa sasa kujenga zile vibirika za kucollect zile takataka, na tunawasihi watu waweze kutumia njia hiyo.
Haya yakijiri.